Hali gani mtazamaji wa TVE, karibu katika taarifa ya habari, tukujuze yale yaliyojiri tuliyokuandalia kutoka chumba cha habari. Mimi ni Miriam Mlaponi, nitakusomea habari za kitaifa na kimataifa. Habari za biashara zitasomwa na Godwin Mawanja. Karibu hadi tamati.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Rais Dr. Samia azindua Dira ya Taifa ya Maendeleo ya 2050 na kuitaka Tume ya Taifa ya Mipango kuweka nyenzo zitakazotumika kupima matokeo ya dira hiyo. Ekari 614 za bangi zateketezwa na mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya mkoani Morogoro. Tani 64 za vipodozi vya aina mbalimbali vyenye thamani ya shilingi milioni 150 vyateketezwa na shirika la viwango Tanzania TBS. Na katika habari za kimataifa, moto katika duka kubwa Iraq waua watu 61. Karibu mtazamaji wa TVE, na moja kwa moja tuanzie huko jijini Dodoma ambapo tunaelezwa kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amezindua Dira ya Taifa ya Maendeleo ya 2050 huku akitoa maelekezo mbalimbali ikiwemo kuitaka Tume ya Taifa ya Mipango kwa kushirikiana na Ofisi ya Waziri Mkuu kuweka nyenzo zitakazotumika kupima matokeo ya dira hiyo. Mwandishi wetu Pendo Mangala kutoka Dodoma ana taarifa zaidi.
Rais Dr. Samia ameyasema hayo hii leo jijini Dodoma wakati wa uzinduzi huo wa Dira ya Taifa ya Maendeleo ya mwaka 2050 iliyohudhuriwa na viongozi mbalimbali wa serikali, viongozi wa dini, wanasiasa mbalimbali wakiwemo mabalozi na washirika wa maendeleo toka nchi za nje.
Tumepanga wenyewe na tutatekeleza wenyewe kwa kushirikiana na wale tutakaoona wanatusaidia. Na kwa kuwa kila Mtanzania ni sehemu ya dira hii, hatuna budi sote kushiriki katika utekelezaji wake. Dira 2050 imeweka bayana malengo, shabaha za maendeleo, malengo na shabaha za maendeleo ili kuijenga Tanzania tunayoitaka. Mheshimiwa Waziri Kitila Mkumbo ameyataja hapa, ikiwemo kujenga uchumi wa kipato cha kati ngazi ya juu ulio mseto, himilivu, jumuishi na shindani, maisha bora na ustawi kwa watu wote, kujenga taifa linalohifadhi na kutumia rasilimali za asili kwa ufanisi, uendelevu na tija, na linalostahimili mabadiliko ya tabia nchi, na kujenga jamii yenye umahiri na ujuzi wa kutumia teknolojia za kidijitali katika kuchochea ubunifu na kuongeza ushindani wa nchi kimataifa.
Kwa upande wake, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amepongeza kuandikwa kwa dira hiyo, ambapo anasema imezingatia maisha ya Watanzania, huku Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Isidori Mpango akisisitiza kuwa maendeleo ya taifa lolote hayaji kwa majaliwa au bahati, bali kwa mipango, ikiwa ni pamoja na kuandika Dira ya Taifa ya Maendeleo.
Naishukuru timu yote ya wataalamu chini ya uongozi wa Mheshimiwa Profesa Kitila Mkumbo, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Mipango na Uwekezaji, na Mheshimiwa Dr. Saada Mkuya Salum, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Fedha na Mipango, na wajumbe wote wa Kamati ya Uongozi ya Kitaifa ya Maandalizi ya Dira 2050 kwa kazi kubwa na nzuri walioifanya hadi leo tunapozindua dira hii. Mheshimiwa Rais, mafanikio katika utekelezaji wa dira ya maendeleo yanategemea sana kuwepo kwa mambo matatu makuu ambayo ni amani, uongozi bora na ukuaji mzuri wa uchumi. Ni jambo la faraja na kutia moyo kuona kuwa Tanzania inavyo vigezo hivyo, kwa kuwa na amani, uongozi bora wa serikali yako na mafanikio katika maendeleo ya uchumi tunayoyapata yanathibitisha kuwa Tanzania ina mwenendo mzuri wa ukuaji wa uchumi wake.
Awali, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Mipango na Uwekezaji Profesa Kitila Mkumbo ameeleza kuhusu maudhui ya dira hiyo ambayo imeandikwa kwa lugha ya Kiswahili na Kiingereza. Pia imezingatia maoni ya makundi mbalimbali, ambapo bunge liliridhia dira hiyo mnamo Juni mwaka huu.
Kwa hivyo dira hii, kwa kuzingatia maoni hayo, imeandikwa na vijana ambao wataishi nayo kwa muda mrefu zaidi. Jambo la pili, ili kuhakikisha maoni na sauti za wananchi zinaratibiwa na kuakisiwa kikamilifu katika maudhui ya Dira 2050, asasi za kiraia, yani ASAKI, kupitia uratibu wa taasisi yao iitwayo Foundation for Civil Society, walipewa nafasi maalum ya kupitia Maudhui ya rasimu ya dira, na walifanya hivyo kwa umakini mkubwa baada ya kujifungia na timu yetu.
Naye mwakilishi wa sekta binafsi ambaye ni mfanyabiashara Rostam Azizi ameipongeza serikali kwa kuja na dira hiyo ya taifa ya maendeleo ya mwaka 2050, huku akishauri serikali kutekeleza dira hiyo kwa vitendo kwani ni fursa ya kuwalea vijana. Dira ya Taifa ya Maendeleo ya mwaka 2050 inaongozwa na misingi mikuu mitano ambayo ni demokrasia, haki na uhuru, utu, amani na umoja, utajiri na rasilimali asilia, pamoja na utamaduni na maadili.
Asante sana Pendo kwa taarifa hiyo. Wizara ya Afya Zanzibar imetiliana saini ya hati ya makubaliano na Chuo Kikuu cha Nanjing Medical University ya nchini China na Taasisi ya Utafiti wa Afya Zanzibar ZAHIR juu ya masuala ya kuimarisha uhusiano wa mafunzo kwa watendaji wa taasisi hiyo na vyuo vingine vinavyohusiana na masuala ya tafiti nchini. Taarifa zaidi inasomwa hapa studio na Nancy Ibrahim.
Akizungumza baada ya kusainiwa makubaliano hayo, Waziri wa Afya Zanzibar Nassor Ahmed Mazrui amesema hatua hiyo itawafikia kwa kuwapatia mafunzo watendaji taasisi hiyo na vyuo vingine na kuwawezesha kufanikisha kufanya tafiti mbalimbali ili kuimarisha sekta ya afya na kuondokana na maradhi yanayowasumbua wananchi yakiwemo ya kuambukiza na yasiyoambukiza. Amebainisha kuwa ni vyema wataalamu kufanya tafiti mbalimbali za maradhi, ufuatiliaji wa maradhi na kutambua matatizo yanayowasumbua wananchi na kupata tiba ya mapema ili kuondokana na magonjwa.
Tuna kazi kubwa ya kufanya surveillance kwenye nchi yetu katika masuala ya maradhi. Kwa hivyo bila kuwa na uchunguzi wa kisayansi ambao utakuwa una nguvu, itakuwa ni tatizo kubwa sana ili kuweza kugundua maradhi haya mapema na tiba zake na namna ya kuweka public health Zanzibar ikawa more stronger. Sasa ZAHRI ni taasisi ambayo kwamba imepewa jukumu hili chini ya uongozi wa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi. Ameagiza tujenge ZAHRI mpya ambayo kwamba itakuwa na misingi ya kuweza kusimama kweli kufanya kazi za research hapa Zanzibar.
Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa Taasisi ya Utafiti wa Afya Zanzibar ZAHIR, Dr. Mayasa Salum Ali amesema makubaliano hayo yatafanikisha kupata nafasi ya kuwasomesha wataalamu watafiti wa taasisi hiyo na vyuo vikuu vingine.
Watafiti wetu watapata nafasi ya kwenda China katika Nanjing University kuweza kusomea masomo ya degree ya kwanza, ya pili mpaka PhD na zaidi mpaka postdoctorate. Nafasi hizo zitatolewa na chuo hiki cha Nanjing karibu kila mwaka, na kutakuwa na kozi mbalimbali, kozi fupi na kozi za muda mrefu pia. Lakini pia tutapata nafasi ya kufanya mashirikiano ya pamoja ya tafiti mbalimbali zinazohusiana na masuala ya magonjwa mbalimbali.
Naye Profesa Wang Jianming, mkurugenzi wa chuo kikuu cha Nanjing Medical University cha nchini China, amesema mkataba waliosaini ni moja ya mashirikiano yaliyonayo kati ya Zanzibar na China ya kuimarisha huduma za afya Zanzibar tangu mwaka 1964. Amesema katika kuimarisha huduma za afya watahakikisha mkataba huo unatekelezwa kwa ajili ya manufaa ya wananchi wa Zanzibar ya kufanya tafiti za kiafya ili kuondokana na magonjwa yakiwemo ya kuambukiza na yasiyo ya kuambukiza.
Asante sana Nancy Ibrahim kwa taarifa hiyo. Waziri wa Viwanda na Biashara Dr. Selemani Jafo ameiagiza ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kufanya utafiti wa kina katika eneo la viwanda cha Ng'ombe ili kubaini chanzo na suluhisho la tatizo la msongamano wa maroli katika maeneo hayo. Taarifa zaidi tuungane naye Nancy Ibrahim.
Dr. Jafo amesema anatambua juhudi zinazofanywa na uongozi wa mkoa huo katika kupunguza changamoto ya msongamano na ana imani kuwa watachukuliwa hatua za haraka kushughulikia suala hilo. Ameyasema hayo jijini Dar es Salaam wakati wa ziara yake katika kiwanda cha Selo kinachojihusisha na uzalishaji wa vifaa vya plastiki vya matumizi ya nyumbani na ofisini kilichopo Chang'ombe, ambapo ameeleza kwamba ziara hiyo imelenga kusikiliza na kuona changamoto zinazowakabili wawekezaji katika eneo hilo.
Eneo hili la Chang'ombe, eneo la viwanda la Chang'ombe limekuwa na changamoto kubwa, na ndio maana leo hii tumekuja kutembelea. Naomba niwapongeze sana wenzetu wa Sero Industrial Limited ambao kwa hakika wanafanya kazi kubwa ya uzalishaji wa bidhaa za plastiki ambazo zinafanya vizuri sana sokoni katika nchi yetu, na nyinyi mnaziona jinsi gani zinafanya vizuri. Lakini kubwa zaidi, maeneo haya wenye viwanda wote wanaonekana wana changamoto kubwa, na hasa swala zima la uwepo wa malori mengi.
Na malori haya yanasababishwa kuwepo na ICD nyingi katika maeneo haya. Tukumbuke eneo hili zamani mwanzo lilikuwa ni eneo la viwanda pekee yake. Sasa hivi limesababishwa utunzaji wa makontena maeneo mengi, na hii imesababisha hata sekta ya viwanda wakati mwingine kufifia, kwa sababu usafirishaji wa mizigo umekuwa na changamoto kubwa.
Katika hatua nyingine, Waziri Dr. Jafo ameliagiza Baraza la Taifa la Usimamizi wa Uhifadhi wa Mazingira NEMC kufanya ukaguzi wa kina katika bohari ya makontena ICD zilizopo maeneo hayo ili kubaini kama zinamiliki vyeti halali vya tathmini ya athari za kimazingira.
Niombe sasa timu ya serikali iweze kuungana kufanya utafiti wa kina katika eneo hili, nini kifanyike kuondoa tatizo la malori yanayojazana na hasa kuwepo kwa ICD nyingi zilizojitokeza hivi sasa hivi kwa ajili ya uwekaji wa mizigo. Kwa hiyo imani yangu kubwa, ofisi ya mkuu wa mkoa kupitia taasisi zake, idara zake, kama ile kazi kubwa ambayo wameanza kufanya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam sasa hivi watapitia kwa karibu. Lakini hata hivyo niwaombe wenzetu wa NEMC wapitie maeneo haya kuona kama ICD zote kweli zilizoanzishwa hapa kama kweli zina vyeti vya tathmini ya athari ya kimazingira.
Asante sana Nancy Ibrahim kwa taarifa hiyo. Jumla ya hekari 614 za bangi zimeteketezwa na mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya nchini, huku watu 9 wakikamatwa pamoja na kambi 72 za wakulima wa bangi zikisambaratishwa kufuatia operesheni maalum iliyofanyika mkoani Morogoro. Tuungane naye Goodluck Msola kwa taarifa zaidi.
Akizungumza akiwa mkoani Morogoro, Kamishna Jenerali wa Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya nchini, Aretas Lyimo, amesema operesheni hiyo inatekelezwa na mamlaka hiyo kwa kushirikiana na askari wa TANAPA pamoja na wananchi wa mkoani Morogoro, hususan kwenye ushoruba wa hifadhi za taifa za Mikumi na Nyerere, ambapo pia wamekamata kilogramu 3741.9 za bangi kavu.
Katika operesheni hiyo tumefanikiwa kuteketeza ekari 614 za mashamba ya bangi, tumekamata kilogramu 3741.9 za bangi kavu, tumeweza pia kukamata mbegu kilogramu 1706 za bangi, tumesambaratisha kambi 72 za wakulima wa bangi katika ushoroba huu na tunawashikilia watuhumiwa 9 kuhusiana na tuhuma hizo. Na katika operesheni hii tumebaini kwamba dawa za kulevya katika eneo hili hususan kwa mashamba ya bangi zimepungua kwa kiasi kikubwa kutokana na kwamba mashamba yaliyolimwa katika kipindi hiki yameendelea kupungua kadri tunavyoendelea kufanya operation.
Aidha, Kamishna Jenerali Lyimo amesema mamlaka hiyo itaendelea kushirikiana na taasisi mbalimbali za serikali ikiwemo vyombo vya ulinzi na usalama katika kudhibiti maeneo yanayotumika kwa ajili ya kilimo haramu cha bangi na kutoa elimu kwa wananchi wa maeneo hayo ili kuwajengea uelewa juu ya madhara ya dawa za kulevya.
Mamlaka itaendelea kufanya operation kwa kushirikiana na TANAPA na wananchi pamoja na vyombo vingine vya dola katika maeneo haya ili kuhakikisha kwamba tunadhibiti kabisa tatizo la dawa katika mkoa wa Morogoro. Tunawashukuru wananchi wote waliojitokeza katika operesheni hii, tunawashukuru TANAPA, tunashukuru wale wote ambao wameshiriki katika operesheni hii. Wito kwa wananchi wote waendelee kutoa ushirikiano kwa mamlaka na kutoa taarifa kwa wale wote ambao wanaendelea kufanya biashara, uzalishaji wa dawa za kulevya katika mkoa huu wa Morogoro.
Kwa upande wake, Moses Oko Onyango, kamanda mkuu msaidizi kikosi cha TANAPA, akimwakilisha mkuu wa hifadhi ya Nyerere, amesema baada ya kupata taarifa kuhusu kuwepo kwa mashamba makubwa ya bangi katika eneo la Nyarutanga karibu na mipaka ya hifadhi za Nyerere na Mikumi, waliona ni vyema wakashiriki katika zoezi hilo, kwani DCEA na TANAPA zote ni taasisi za serikali ambazo zinapaswa kushirikiana.
Wakulima kwa mfano wanajificha ndani ya pori kulima zao la bangi ambayo ni zao haramu ambayo haikubaliki. Kwa hivyo tumeona sasa hii haitawezekana. Kwa hiyo hao wanaotaka kujificha kwenye maeneo ya hifadhi au maeneo ambayo karibu na hifadhi tunaita buffer zone, hatutakubali. Kwa hivyo sasa tutaongeza timu vile vile tutaomba kupata namna au nafasi ya kuweza kuongea na wananchi ambao wanazunguka maeneo haya ili kuweza kutoa elimu ya uhifadhi pamoja na elimu na athari za bangi.
Mamlaka hiyo pia imeendelea kutoa wito kwa wananchi kuendelea kutoa ushirikiano wa kutoa taarifa za kuhakikisha kuwa kilimo cha biashara za dawa za kulevya kinakomeshwa na jamii inalindwa dhidi ya dawa za kulevya.
Asante sana Goodluck Msola kwa taarifa hiyo. Manispaa ya Moshi mkoani Kilimanjaro imeibuka kinara katika matokeo ya mtihani wa darasa la 4 kitaifa, mafanikio ambayo hayakupatikana kwa kipindi cha takriban miaka 10. Kwa taarifa zaidi tuungane na Fina Limo kutoka mkoani Kilimanjaro.
Akizungumza katika hafla ya kuwapongeza walimu wa shule zilizofanya vizuri, mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Bwana Nurdin Babu Aliipongeza halmashauri ya manispaa ya Moshi kwa juhudi zilizowezesha matokeo hayo, ambapo amesema mafanikio hayo ni matokeo ya mikakati ya serikali ya awamu ya sita katika kuboresha miundombinu ya elimu na mazingira ya kujifunzia kwa wanafunzi wa shule za sekondari na msingi. Amesema serikali imewekeza katika ujenzi wa madarasa, upatikanaji wa vifaa vya kujifunzia pamoja na kuboresha idadi ya walimu, hali iliyosaidia kuboresha ufaulu kwa kiasi kikubwa.
Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tusipofanya vizuri kwenye elimu, itabidi tukae tujiulize kwa nini. Mimi na msemo wangu nikienda kwenye mikutano nasema zamani watoto walikuwa wanakimbia shule wanakwenda nyumbani. Sasa wanakimbia nyumbani kwao wanakwenda shule, kwa sababu miundombinu ya shule imeimarishwa na ni mizuri. Kwa hiyo hata huu ufaulu wenu sasa nyinyi watu wa manispaa ni ufaulu wa hakika, ni ufaulu wa kweli, na kwa mazingira hayo ya Daktari Samia Suluhu Hassan.
Manispaa ya Moshi Bi Mwajuma Nasombe amesema mafanikio hayo yametokana na juhudi za pamoja kati ya walimu, wazazi, uongozi wa shule na kwamba manispaa hiyo imefanikiwa kuingia kwenye orodha ya shule 10 bora katika matokeo ya kidato cha pili.
Madaraja 2873. Hayo ni madaraja, na kati yao watumishi 592 ni walimu wa msingi na sekondari. Lakini vile vile Mheshimiwa Rais ametoa ajira mpya 222 ambayo 80% ya ajira hii ni walimu wa msingi na sekondari katika kuboresha sekta zima ya kufundisha na kujifunza. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Rais ametoa fedha milioni 575 ambazo tumelipa madeni ya arrears ambayo ilikuwa ni kero kubwa ya walimu waliopo mbele yako. Kwa hiyo kuboresha kwa miundombinu ya kufundishia, kuboresha kwa maslahi ya walimu, hii ndio nguzo pekee na nyenzo na sababu kubwa iliyotufanya sisi tuweze kufika hapa tulipofika leo.
Wa jimbo la Moshi mjini Priscus Tarimo ameipongeza manispaa kwa mafanikio hayo, ambapo amesema kuwa ushirikiano kati ya viongozi wa serikali, sekta ya elimu na jamii kwa ujumla ni nguzo muhimu katika kuleta mafanikio endelevu katika sekta ya elimu.
Na Mheshimiwa Rais sasa akaja na hatua nyingine ya kuweka mazingira mazuri. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, katika nyakati tofauti ukizindua madarasa mapya umesema haya madarasa ni mazuri kuliko hata nyumba za watoto wenu, aluminium, tiles, yamepauliwa vizuri. Kwa hiyo kwa kweli ni juhudi nyingi zimetufikisha hapa, na ni kweli miaka ya nyuma kabla ya hiyo 2020 mkoa wa Kilimanjaro ulikuwa unaongoza kwa matokeo Tanzania, na Moshi mjini tulikuwa tunakuwa wa kwanza pia wa mbele sana. Sasa hapo katikati, kwa sababu sasa mazingira yameboreshwa nchi nzima, wale wenzetu wakawa wameimprove kwa haraka. Sasa naona na sisi tumeshtukia na walimu wetu wametusaidia, tumeweka gia namba 5, sasa tumerudi kwenye nafasi yetu.
Hafla hiyo ilihudhuriwa pia na viongozi mbalimbali wa elimu, walimu wakuu pamoja na wanafunzi waliowakilisha shule zilizofanya vizuri, ikiwa ni sehemu ya kuhamasisha na kutoa motisha na kuendeleza ari ya kufanya vizuri zaidi katika.
Asante sana Fina kwa taarifa hiyo. Serikali ya wilaya ya Songea kwa kushirikiana na Kanisa Katoliki Jimbo Kuu la Songea imeanza rasmi mchakato wa kukitambua na kukiendeleza chumba alichowahi kulala kiongozi mkuu wa Kanisa Katoliki duniani Papa Leo wa 14 kuwa sehemu ya urithi wa kihistoria na utalii wa kiimani katika mkoa wa Ruvuma. Kutoka Ruvuma, Innocent Horomo ana undani wa taarifa hiyo.
Chumba hiki kiko katika hosteli za parokia ya Mahanje iliyopo halmashauri ya Madaba mkoani Ruvuma, ambapo mnamo mwaka 2023 Papa Leo wa 14, ambaye kwa wakati huo alikuwa bado ni mtawa na mkuu wa shirika la watawa wa Mtakatifu Agustino duniani, alitembelea Tanzania kwa ziara ya kichungaji na kukitumia chumba hicho kwa siku tatu akiwa katika parokia hiyo.
Kwa hiyo alipofika hapo wakati ule hakufika kama Baba Mtakatifu, alifika kama mkuu wa Waagustiniani duniani. Na kwa wakati ule alikisaini mle kama Prevost. Prevost ni jina lake kwa sababu alikuwa hajachaguliwa kama Baba Mtakatifu. Ukishachaguliwa Baba Mtakatifu kuna majina yanabadilika. Kwa hiyo baada ya hapo ndo akawa anaitwa Baba Mtakatifu au Papa Leo wa 14. Kwa hiyo alipofika basi, kwa sababu alikuja tu kama ni mkuu wetu, alikuja kutembelea na alifanya shughuli mbalimbali, na mojawapo kwa mfano pale Morogoro pia alikuja kupokea nadhiri kwa wale ambao wanaotaka kuwa watawa au mapadre. Kabla hapo basi anapokea kwanza nadhiri. Na ninaweza nikasema kwamba bahati njema pia ni mimi mwenyewe nilikuwa mojawapo, tulikuwa wawili. Ndio alikuja alipokea nadhiri zetu alipofika 2003 mwezi wa 8. Kwa hiyo baada ya nadhiri pale ndo akaja kutembelea hapa. Kwa hiyo alikuja, lengo kubwa ni kutembelea Augustiniani, sio kama Baba Mtakatifu.
Kwa upande wa serikali, mkuu wa wilaya ya Songea Wilman Kapenjama Ndile amesema kuwa eneo hilo lina thamani ya pekee kwa historia ya kiroho na limefungua fursa mpya ya utalii wa imani katika mkoa wa Ruvuma.
Sisi tumeona kwamba kama serikali ya wilaya lipo jambo la muhimu kabisa, kwanza kutambua eneo hili kwamba limebeba historia, lakini la pili, tunao wajibu wa kutangaza. Wapo Watanzania wengi ambao hawafahamu kwamba Papa Mtakatifu wa hivi sasa Leo wa 14 amewahi kufika hapa. Kwa tunaitangazia dunia, tunawatangazia Watanzania. Ni urithi wa dunia. Kiongozi mwandamizi wa kiroho anapopita mahali anaacha alama. Alama ile ndiyo inayotufanya tuwe na umoja, tuwe na mshikamano. La tatu ni kwamba jambo hili tunalitizama kwa jicho la kiutalii zaidi. Tungependa watu mbalimbali duniani na katika Afrika na katika Afrika Mashariki na katika Tanzania waje watembelee hapa, waone nyumba aliyolala Papa Mtakatifu, waone chumba chake, kile chumba namba 5 na kitanda alichokilalia. Ndio utalii wenyewe.
Hatua hii inalenga kuongeza thamani ya vivutio vya utalii mkoa wa Ruvuma, huku pia ikikuza imani na kutoa fursa kwa waumini wa kanisa la Katoliki na wageni wengine kufika kufanya hija na kujifunza historia ya Papa Leo wa 14 wakati wa huduma yake kama mtawa alipotembelea nchini Tanzania.
Asante sana Innocent kwa taarifa hiyo. Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC imewataka waratibu wa uchaguzi kwa mikoa ya Geita na Kagera kuhakikisha wanazingatia kikamilifu mafunzo waliopewa, ikiwa ni pamoja na kutoa mafunzo kwa wasimamizi wasaidizi katika ngazi ya kata kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Taarifa na Joel Maduka kutoka Geita inaarifu zaidi.
Wito huo umetolewa mapema leo na mratibu wa mafunzo kwa waratibu wa uchaguzi mkuu Mawazo Bikenye wakati akifunga mafunzo ya siku tatu yaliyofanyika mjini Geita. Amesema ni muhimu kwa wasaidizi wa ngazi ya kata kupatiwa mafunzo sahihi yatakayowasaidia kusimamia uchaguzi kuanzia hatua za awali kama vile vikao vya siasa hadi upigaji kura.
Kutoa mafunzo kwa wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi ngazi ya kata. Mafunzo mtakayowapa yatawezesha kuratibu na kusimamia uchaguzi ngazi ya kata vizuri na kwa weledi. Hivyo jukumu lenu ni kutoa mafunzo sahihi kwa kuonesha kwa vitendo yote wanayotakiwa kuyafanya wasimamizi wasaidizi ngazi ya kata, na mtatakiwa kuyatafsiri mafunzo haya kwenye usimamizi wenu wa shughuli za kila siku za masuala ya uchaguzi kwa kuanza na vikao vya vyama vya siasa na vyama vya siasa, utoaji wa fomu za uteuzi na uteuzi wa wagombea wa nafasi ya ubunge, na kuhakikisha utoaji wa fomu za uteuzi na uteuzi wa ngazi ya udiwani ufanyike kwa mujibu wa sheria.
Bikenye amewahimiza waratibu hao kuhakikisha wanasimamia kwa weledi matumizi ya rasilimali na vifaa vya uchaguzi kwa kuzingatia katiba, sheria na kanuni zilizopo.
Jambo la kwanza ni kwamba kasimamieni mafunzo mliofundishwa kwa kuzingatia katiba, sheria na kanuni. Pili, katoeni mafunzo kwa wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi ngazi ya kata na watendaji wa vituo vya kupigia kura kwa weledi. Tatu, kasimamieni rasilimali vifaa mtakavyopewa katika utekelezaji wa kazi ya uchaguzi.
Kwa upande wao, baadhi ya washiriki wa mafunzo hayo wameelezea namna ambavyo wameweza kusaidiwa kuongeza uelewa juu ya majukumu yao na kuahidi kutekeleza maagizo yote waliyopatiwa kwa umakini mkubwa.
Mafunzo haya tumeyapokea, tumejifunza, tumeelewa, tumeshibishwa vya kutosha.
Tunaamini mafunzo haya tunaenda kuyatoa ngazi za chini, kwa maana wawezeshaji ngazi ya jimbo, baada ya kuwezeshwa tunaenda kuwawezesha wawezeshaji wasaidizi ngazi ya kata na watendaji ngazi ya vituo kwa ajili ya kuhakikisha shughuli za uchaguzi zinafanyika vizuri, salama na kwa weledi.
Kwa ujumla tunapenda kushukuru Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwa mafunzo tuliyopata kuanzia tarehe 17 hadi leo tunapokuja kuhitimisha mafunzo haya. Tumejifunza na kuelewa kwa kina na tuna imani tuenda kuyatekeleza na kuyafanyia kazi kadri tulivyoelekezwa.
Mafunzo hayo ni sehemu ya maandalizi ya Tume ya Uchaguzi kuhakikisha uchaguzi wa mwaka 2025 unafanyika kwa uwazi, haki na kwa kuzingatia sheria za nchi.
Asante sana Joel Maduka kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, hii ni taarifa ya habari. Mimi ni Miriam Mlaponi, tupate mapumziko mafupi kisha tutaendelea na taarifa ya habari.